Mimi nasikia vibaya sana nikiona tulipatia President William Kura Ruto akapata 87% hapa katika mlima, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye kwa sababu ni muungwana, hata wale hawakupigia yeye kura akawapatia nafasi, wakakuwa mawaziri, wengine wakapewa vitengo vya usalama na kila kitu. Sasa naona jana watu hawakufikisha 20% kumpigia Rais William Ruto, wanakuja kulecture sisi hapa watu ya Mount Kenya ati kuita sisi ni wakabila, eh? Wewe hapana kuja hapa kusomea watu ya mlima. Sisi si wakabila, sisi ni wazalendo, na sisi ni wazalendo kwa sababu sisi katika uchaguzi uliopita tulikuwa na mtu anaitwa Mwaura, hatukumpigia kura, tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mumeru, yeye si Muembu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni Wakenya tukampigia kura. Wewe unachukua pesa na kuja hapa kutukana sisi, kutukana naibu wa rais, kutukana watu ya Mlima Kenya, ati tuko na ukabila. Yet kwenu nyumbani rais hakufikisha 20%. Wewe chukua pesa yako, enda kwenu upindue 80% ikuwe nyuma ya President William Ruto, si ndio? Si ndio? Mimi nafanya kazi na rais akiwa mkubwa wangu. Wewe ukiwa waziri unakuja kunilecture ukiwa nani? Unakuja kulecture watu ya Mount Kenya ukiwa nani? Msidharau sisi kwa sababu tulipeana kura kwa kupenda. Msituchukue ufala. Msifikirie sisi ni watu ya kukanyangwa na mtu yeyote anataka kutukanyanga. Mimi nataka kuambia wewe, enda kwenu. Go and mobilize the 80% that did not vote for President William Ruto to vote for him in 2027. Si iko namna hiyo?